Ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Hamna, sio kinyonge, panchi tunazoendelea kupiga panchi tu kama kawaida. Goli 2-1 wala hata sio goli. Kwenye mpira miguu inawezekana. Kama wao wamepata goli hapa 2-1, sasa tunashindwaje kule kwao? Tunasema kwamba iishi mpaka iishe. Kwa hiyo tunajipanga sasa, tunatoka hapa nyumbani kwetu tulikuwa tuna kumbukumbu ya kufungwa goli 2-1. Kwa hiyo tunakwenda nyumbani kwao, lazima tukapate ushindi. Kwake nitahitaji matokeo aina moja tu, goli 2-0. Tukimpiga goli 2-0, ina maana kombe lazima turudi nalo. Kama unavyojua mazingira ya Dar es Salaam kama hiyo imetukosi sisi leo uwanja umejaa maji kila kitu.
Lakini mmecheza timu zote mko pamoja. Wenzenu wamecheza kwenye uwanja huo huo.
Sasa wanasema kwamba unajua inategemeana na mtu huyu ambaye amekuja kucheza kwenye maji na sisi tumecheza kwenye maji, inategemeana.
Huyu mtu yukoje?
Unakumbuka hata kwenye mechi ya tarehe 13 Simba na tuliofungwa na Simba ilinyesha mvua kama hivi hivi, unaona, mwisho wa siku tukafungwa. Sasa tunasema tunakwenda kwenye pichi kwao. Sasa kwao tunakwenda kwa kiapo kwamba kwe kuna mvua, kwe kuna jua, lazima ushindi upatikane, lazima turudi na kombe hapa. Nia yetu ya msimu huu 2022-2023 kwamba lazima tubebe makombe yote matatu, na sasa tunachaje kombe hili? Kama wao wamepata goli 2-1 na sisi tunashindwaje kwao? Twende kwa wingi, twende kwa fujo kama mama alivyotoa ndege ile pale bure. Kwa mwenye pasipoti twende kule kwao, twende tukapate matokeo. Haina kukataa, hakuna kusanda, hakuna kurudi nyuma. Twende kwa wingi. Benjamin Mkapa 2-1 na kwao lazima tukapate ushindi. Mimi najua tukijipanga inawezekana. Hata baba taifa Mwalimu Nyerere alisema ukiwa kwenye mapambano kukata tamaa ni dhambi. Kwa hiyo sasa ukiwa kwenye mapambano usha maji ushavulia nguo, haina budi kwa sababu unavaa nguo lazima uyaoge tena, ili lazima uyaoge, kwamba lazima uyaoge ili kama unataka kwenda mjini lazima uende mjini. Kwa hiyo matokeo sisi tumeyapokea kwa 2-1, tumekubali. Mpira wa wazi kila mmoja akaona, nyenyewe mmeona mpira iliyopigwa. Vijana wamejituma, tuwapongeze wachezaji wamejituma, na kama wamejituma matokeo yaliyopatikana ndio hapa 2-1. Kwa hiyo tunajipanga, tunaenda kwa lazima tukapate matokeo. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kusanda.
Watu wanajiuliza wakati mnashambuliwa mlikuwa mmetokota, wananchi mlikuwa mko kimya, mnashangilia kwa matukio.
Hakuna kitu kama iko. Unaona sisi tulikuwa tunaanikiza muda wote, lakini wanakwambia unaweza ukashangilia muda wote na vile vile ukafungwa. Kwa hiyo sisi tumejituma kama hamasa mlivyokuwa naona inafanyika wiki zima, tumeshangilia ipasavyo, lakini mwisho wa siku wenzetu walikuwa na mashabiki wachache, kwa na mashabiki wengi, lakini wametufunga. Kwa hiyo hii si haba, lakini mimi najua hata kule kwenye tunakokwenda wao watakuwa na mashabiki wengi, sisi tutakuwa na mashabiki wachache. Kwa hiyo sasa tunajipanga na tunasema tunakwenda tukiwa kamili gado. Wanasema not street not surrender, lazima twende huko huko kwae, iwe mvua iwe jua, lazima tukapate matokeo. Amini usiamini, unataka kutusua mechi hii, hatuachi kombe hili.
Matokeo haya yamewatikisa.
Hakuna hajatutikisa hata chembe hata kidogo. Nasema hivi, sisi ni kama wanajeshi, kishatugonga risasi sasa tunarudi mtaani tunatibiwa, au tunarudi tunakwenda hospitalini tunatibiwa. Tukisharudi mtaani tunakuja kutamaki adui wetu alotufunga, alotugonga chuma mbili, huyu hapa Mwarabu. Kwa sisi kama unavyotuona siku zote nakwambia, ukimkaba muuza visu angalia katika pita pita zako, mwisho siku kuzurura zurura yako unaweza tukajikuta unatokea mlangoni kwa muuza visu. Kwa Mwarabu katupiga, kamkaba muuza visu, twende sasa nyumbani kwake tukaone, je, mpira aliocheza leo ndo huu anatakaocheza kwao au la. Lakini mimi nina imani kwa Profesa Nabi pamoja na uongozi mzima na management zima za Yanga, mimi najua tukienda kule kwao tukiwa kamili gado, tukiwa tuna kumbukumbu ya goli 2-1, mimi najua lazima tukashinde mechi hii. Walai, Mungu yupo juu yetu. Yeye kama kamwomba Mwenyezi Mungu na sisi tulimwomba Mwenyezi Mungu, mwisho siku sasa yeye kapata matokeo. Sasa na sisi tunakwenda kwake kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, kudra za Mwenyezi Mungu. Mimi najua mechi ijayo lazima tushinde siku ya Jumapili na siku ya Jumatatu au Jumanne pale Airport Mwalimu Nyerere International watajaa wananchi kwamba Yanga bingwa kwa michuano wa kafu. Nasema haturudi nyuma, hakuna kusanda, not street not surrender. Lazima tukashinde mechi hiyo.
Panakalika.